Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
Ni sauti kutoka kwa Mungu kamjia mzee Elisha na kumwambia, toka nchi yako hadi nchi ile ya ugeni, nitakufanya uwe taifa kubwa, kukubariki, kulikuza jina lako, na wewe uwe baraka, na wewe uwe baraka. Imani.
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
Na huyo mteule wa Mungu akasafiri nchi ile ya ugeni, kwenye jangwa na tabu nyingi. Hapo ndipo alipotumwa. Chini ya mti injili ilianza kwa makofi na tenzi za rohoni. Utukufu wa Mungu ulishuka, utukufu wa Mungu ulishuka. Imani.
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
Na zamu yake ilipoisha, Mungu wake hakutuacha, lisimamisha mjumbe wake na akampa na ujasiri. Na injili sote tulisikia ya kwamba sisi ni mabalozi, twawakilisha ufalme wake, twawakilisha ufalme wake. Imani.
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
Tutazidi kusonga mbele. Mungu wetu wa zamani hatuachi pweke. Na zamu yake ilipoisha, Mungu wake libaki nasi kwa kumwinua mchungaji wake mwenye hekima na ujasiri. Nayo injili pia tulisikia kitufundisha kizuizi cha mema, tulifahamu tukaokoka, tulifahamu tukaokoka. Imani.
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
Haya yote yalitendeka kwa maongozi ya mama mwanzilishi aliyesimama kwa kazi hii. Yeye ni shujaa wa imani kweli, wasia wake twaukumbuka, mioyoni mwetu umebakia. Mama mlezi siye mfano, mama mlezi siye mfano. Imani.
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele,
sisi,
wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
oh, bali sote mikono juu, mikono juu. Na sasa Mungu twakushukuru kutuinulia mtumishi wako mnyenyekevu, ndiye Imanueli, yani ni Mungu pamoja nasi. Na kama Petro sote twasema
Tuende wapi na hapa ndipo
kwenye maneno yale ya uzima,
kwenye maneno ya uzima, imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele.
imani hatuwezi
Hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
wala sisi, bali kwa nia moja tutazidi. Tuimbe imani
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele.
ya miujiza, amani hatuwezi
Hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
wala sisi, bali kwa nia moja tutazidi. Ruka sote kwa nia moja,
Tutazidi kusonga mbele, tutazidi kusonga mbele, tutazidi kusonga mbele, tutazidi kusonga mbele, tutazidi kusonga mbele,
sote kwa nia moja, hata na wanakwaya katika kumsifu, hata na wahubiri kujenga makanisa, hata na washirika
tutazidi kusonga mbele, tutazidi kusonga mbele,
katika utumishi
tutazidi kusonga mbele, tutazidi kusonga mbele,
kujenga makanisa, sote kwa nia moja,
tutazidi kusonga mbele, tutazidi kusonga mbele,
sote kwa nia moja, sote kwa nia moja,
tutazidi kusonga mbele, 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 tutazidi kusonga mbele.
sote kwa nia moja, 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 sote kwa nia moja.
Tutazidi kusonga mbele, tutazidi kusonga mbele.
Na hizo ndizo nyimbo zetu. Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
Wow, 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 wow. Makofi kwa ajili ya wanakwaya, makofi ya shangwe na vigelegele. Makofi ya shangwe na vigelegele, jamani, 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 jamani. Wow. Amen. Na wasalimu wapendwa kwa jina la Bwana Yesu.
Je, mmejengwa na kubarikiwa na nyimbo za kwaya siku ya leo? Hey. Tuende wapi na hapa ndipo wa. Leo ni Jumapili ya miujiza na uvivio. Mungu alitupenda ndugu zangu hata akamtoa mwanawe pekee. Na haikutosha, akatusimamishia, akatuinulia mtumishi wa Mungu missionary Mzee Elisha. Hilo ni pendo kubwa sana. Amen. Ambaye alituongoza vizuri. Hey, jamani, makofi kwa Mungu wa missionary. Makofi kwa Mungu wa missionary. Mungu wa missionary na mama mwanzilishi apewe sifa jamani. Amen. Haikutosha, Mungu alipomchukua missionary akatusimamishia mjumbe. Huo wimbo ukiimbwa huo huo wa imani ya miujiza na uvivio. Hey, yani ndani ya mishipa, nyama, damu kunacheza hivi namna. Furaha nyingi yani. Amen. Haikutosha, alipochukua mjumbe akatusimamishia shujaa wa Injili anaitwa Mchungaji Musa Idi mwenda zake. Amen. Haleluya. Tena haikutosha, akatusimamishia mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu ambaye ni Mungu yuko pamoja nasi. Emmanuel manake Mungu yuko pamoja nasi. Mungu yuko hapa pamoja na sisi ndugu zangu, na anaenda kutenda miujiza ya uvivio siku ya leo. Wewe pia kumsikiliza, kumpokea, kusadiki, huyo Mungu yuko hapa ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu. Amen. Tuinamishe vichwa vyetu ndugu zangu. Baba wa mbinguni, nakushukuru ewe Mungu wa missionary na mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mungu Baba kwa upendo wako mkuu, vile Bwana umetulinda mwezi mzima Bwana kwa maombi ya mtumishi wako Bwana, na siku ya leo umetuleta pamoja ili tuweze kukuabudu wewe Bwana Mungu wa mwanzilishi katika roho na kweli, tukimsikiliza na kumpokea mtumishi wako Bwana. Nina hakika Mungu wa mwanzilishi waenda Bwana kutenda miujiza kwa kila mmoja wetu Bwana, kila mmoja wetu Bwana, waenda kumpa haja ya moyo wake, waenda kumtendea jambo jipya siku hii ya leo, maana waenda kumtumia mtumishi wako vya ajabu asubuhi ya leo. Jalia kila mmoja Bwana kufungua masikio yake, kufungua moyo wake Bwana, ili akaweze kusikiliza na kupokea vile hajapokea Bwana, na kusadiki hilo neno, maana ndio uzima wetu Bwana. Baba, nikiamini unaenda kufanya hivyo, nikifunga ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa missionari na mwanzilishi uko pamoja nasi na uenda kutongoza mema ukimtumia mtumishi wako. Sante Bwana kutenda na kutimiliza, naomba ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu. Je, mko tayari ndugu zangu kumsikiliza mtumishi wa Mungu? Kwa heshima na unyenyekevu, mtumishi wa Mungu karibu, ili ukaweze kutuongoza katika ibada ya Jumapili ya leo. Asante sana.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Hapa tulipo,
Where we are,
tuko kwa miujiza.
we are in miracles. Yep.
Kitu ambacho hutarajii
A thing you don't expect.
ndio tuko hapa.
That's why we're here.
Kila neno ni muujiza.
Every word is a miracle.
Na hayo maneno Mungu ameyaweka.
And God has already kept ready those words.
Amen.
Amen.
Tena nawakaribisha sana katika mji huu wenu kwa jina la Bwana Yesu.
And I welcome you very much in your home in the name of the Lord Jesus.
Huu mji si wa mwingine, ni wenu tu.
This home doesn't belong to any other persons but you.
Hata ukikaa kaa ukijua na nimekaa kwangu,
Even when you stay, you don't know that you stayed at your place.
ukikaa ujue umekaa kwenu.
When you sit there, you know that you've stayed at your place.
Fanya kitu chochote cha kumpendeza Mungu, maana uko kwenu.
Do everything that can please God because you are in your home.
Mgeni ana wasiwasi, lakini mwenyeji hana wasiwasi,
A stranger will be worried. But the inhabitant is never worried at all because he's at his home.
maana yuko kwao. Lakini mgeni anasema sijui watu wanaenda lala wapi,
But a stranger will say, I don't know where people sleep.
sijui shamba iko wapi.
I don't know where the farm is.
Mwenyeji anajua nitalala pale na shamba liko kule na nitapika chakula pale nile.
The inhabitant knows where he'll sleep, and the farm is there, and I'll cook my food there for me to eat.
Sasa ana wasiwasi yeye.
He's not worried at all.
Kwa hivyo twendeni Uganda,
Therefore, let's go to Uganda.
twendeni Tanzania, twendeni ulimwenguni.
Let's go to Tanzania too. Let's go to the world.
Yesu alisema anendeni ulimwenguni,
Jesus said, you go throughout the whole world
muwafanye wote kuwa wanafunzi.
and make them, all of them, to be disciples.
Sasa watu wameokoka, wanatakikana wawe wanafunzi.
Now, people are saved. They are wanted to be disciples.
Unaanzia nursery, primary,
You study from nursery stage to primary stage. Yeah.
na kwa mtu wa secondary,
You become a secondary stage type of man.
mwisho university.
Finally, we go to university.
Ndio kuokoka kuko hivyo.
That's how it is with salvation.
Usikae tu pale pale.
Don't just sit at the same place.
Tunamaliza tena tunaingia mwaka mwingine mpaka mwisho.
You've completed this one, then go to another year, up to the end.
Tuko hapa si kwa nguvu ya mtu wala uwezo wa mtu.
We're here, not by anybody's power or anybody's power.
Mungu peke yake ametuleta.
It's God only who has brought us here.
Furahi ukijua unaenda kupata haja ya moyo wako.
Be happy while knowing you're going to get the desire of your heart.
Hatuneni yetu wala sineni yetu, na nena yale ya Mungu wakati Mungu anaponisaidia.
We're not speaking our own words. Neither do I speak of our own words. I just speak those of God at the time when God is helping me.
Maana maneno ni mengi duniani, lakini yale ya kutoka kwa Mungu yale
Because there are so many things on this earth, but those ones from God, they are the ones which can be of benefit to us.
ndiyo yanafaa. Unaweza kuwa hunayo hayo maneno, sasa unasumbuka tu na kuchukia watu na kuwaita watu wachawi.
Maybe you don't have those words. Now you're suffering and hating people and calling people wizards.
Hebu soma Yoshua 1,
Read the book of Joshua, chapter 1.
kitabu cha Yoshua 1,
Book of Joshua, chapter 1.
kwa sababu watu wanatatizika.
Because people are facing so many complications.
Mimi naona nimerogwa.
I think I was bewitched.
Ni nani huyo anaroga watu kila siku?
Who is that bewitching people every day?
Na tena wewe unairogwa una nini nao?
And what's wrong with you if you are getting bewitched?
Wewe unasingiziana ni roga.
You just slander that you're just
Na wewe unairogwa, na wewe unafanyaje?
what do you do as a man who is bewitched?
Pengine huna mazuri.
Maybe you don't have nice things.
Yoshua 1 mstari wa 8.
Joshua chapter 1, verse 8.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success.
Kuna vitabu vingi vimejaa duniani,
There are so many books. They're full on this earth.
lakini kitabu hiki ambacho Yoshua anasema hiki ni cha maneno ya mbinguni yote.
But this book, which Joshua is talking of, this is the book for all the heavenly words.
Ukitaka kufanikiwa, shika ya kitabu hiki.
If you want to prosper, just go ahead with this book.
Unataka shamba, unataka biashara kubwa, hata mwenyewe huendi, unafanya kutumana tu na mizigo inakuja.
You want a farm? You want a big business? When you won't go, you just send out for these parcels to come down to you.
Maneno ya kitabu hiki.
The words of this book.
Unataka kufunga ndoa,
If you want to get solemnized in marriage, if you have the words of this book, you're all right.
kama una maneno ya kitabu hiki utafunga, lakini kama huna utasema hiyo ni kazi nyingi hiyo,
But if you don't have them, you'll say that's too much work to be done.
tumepandana twende sisi.
We have agreed to go, let's go.
Wengi wamesema hivi, wamefika hapo njiani wameachana,
Many people have said that, but on the way they start departing from one another because they don't have the words of this book.
maana hawana maneno ya kitabu hiki. Kitabu kitokacho kwa Mungu.
This book that is from God.
Amen.
Amen.
Mtu aliye na maneno ya kitabu hiki,
One with the words of this book,
kuna kufanikiwa tena kuna kusitawi.
there's prosperity and success as well.
Mtu umetulia, unazaa tu machungwa kama ni machungwa,
You'll just be there very settled, getting fruits, whatever, oranges.
lakini kama hujasitawi
But if you are not yet successful,
unazunguka upate moja pale,
you'll move around to get one there,
Ukienda upande ule hata hakuna, hata unakauka.
If you go to that side, there's nothing. In fact, it is drying up.
Lakini ikiwa umesitawi, kila mahala unafanikiwa, kila mahala unafanikiwa.
But if you're successful, you'll prosper in every place. You'll prosper everywhere.
Ukiingia masomoni, uko shule, unaona umefanikiwa, umepita.
When you go into lessons, in the school, you'll find yourself having been successful and passed.
Na mnaweza mkapita hata leo leo, kuanzia leo na kuendelea.
And you can pass. Even today, starting from today, and you go on that way.
Ukipendeza Mungu utapita mitihani yako.
Once you please God, you'll pass all your examinations.
Lakini wewe unacheka watu, unadharau watu, ukiwa kwa wenzako kama hivi, unaona wao hawafai, wewe ndio unafaa.
But if you're laughing at people, you're despising people, when you stay with your colleagues like this, then you see them as no good. You are the most prosperous person.
Hayo ndio hufanya mtu akaanguka mitihani.
These are the things that can make one fail examinations.
Lakini unaombea watu wapite mitihani,
But if you're praying for people to pass the exams,
hata mwenyewe umejiacha unaombea wengine,
when you have left yourself out praying for other people, God will do something there.
Mungu atafanya kitu hapo. Lakini ukiwa na maneno ya kitabu hiki,
But if you have the words of this book,
hayo ufanyayo yanatoka wapi?
okay, what are you doing? Where do they come from?
Na utasema sasa nitajueje?
I will say, how shall I know it?
Wewe una kitambulisho
You have an identity card, all right?
mahali ulipoandikwa kazi au andikwe,
Where you'll be employed, or maybe you're already employed.
walete barua hii na barua hii na photocopy.
We need this letter and this other letter and a photocopy.
Sasa tuko hapa ya mbinguni, kama yako ndani yako, hiyo ndio photocopy ile.
Now we're here. The heavenly ones, if they're inside you, that's the photocopy you need to bring up.
Kula kwako, kutembea kwako, kukaa kwako, kuna photocopy
You are eating, you're moving all on, you're staying. You must have a photocopy.
nyingi tu.
So many of them.
Mwingine naye ana photocopy hapo alipo, anatafuta kwenye pombe, hiyo ndio photocopy yake hiyo,
One has a photocopy also, where he is. He's looking for where the liquor is. That is his photocopy, that man.
ameletwa hivyo ili ujue.
He's been brought that way so that we know him.
Sasa tuko hapa, lengo la Mungu ni kwamba tushike maneno ya kitabu hiki.
Now we're here. The idea from God is that we should observe the words of this book.
Kitabu hiki kinasema usiache mumeo na usiache mkeo.
This book says you don't leave your husband, don't leave your wife either.
Ndio maneno ya kitabu hiki.
Those are the words of this book.
Huna vita, kazi yako huombea watu.
You don't have any wars. Your work is to pray for people.
Si mpaka uwe mhubiri ndio uombe.
You don't have to be a preacher before you pray. Oh no.
We mwenyewe si unaomba?
You pray for yourself, don't you?
Na si mhubiri.
But you're not a preacher.
Ombea wengine hivyo hivyo.
Pray for other people all the same.
Useme muokoe mama yule, muokoe baba yule, muokoe kijana yule, msichana yule.
And you say, save that lady and save that father there. Save that young man and that girl as well.
Tuombeane.
Pray. Let's pray for each other.
Ndio Mungu atafanya kazi kubwa.
And that's when God will do some very great work indeed, because we have the words of this book.
Maana tuna maneno ya kitabu hiki. Amen.
Amen.
Kuna wandugu huko nchi za nje.
There are brethren in foreign countries.
Wengine wanataka waje hapa, wengine wanataka tuende huko.
Some want to come here. Others want us to go there.
Na hayo maneno ya kitabu hiki, tukishika hayo, kutakuja kila mtu hapa, hata kama nakaa wapi, utakuja muona amekaa hapa.
And those are the words of this book. If you observe them, everybody will come here. Wherever he may be staying, you'll find him seated inside here.
Tukwambie haya, tuna mgeni wetu hapa,
And they say, okay, we've got our guest here.
anataka tusalimie, alafu aseme Bwana asifiwe, alafu nasi tunasema amina.
We want him to greet us. And then he says, praise the Lord. And we shall say, amen.
Maana ndio maana tulionayo.
Because are the things we have in here.
Kwa hivyo maneno ya kitabu hiki, ukikosa maneno ya kitabu hiki utakuwa na maneno mengi yasiyofaa kulaumu watu.
And therefore, all the words of this book. If you don't have the words of this book, you'll be prating all the time. A very, very bad people blaming people.
Kuna watu kazi yao ni hiyo,
That there's people whose work is just that.
kuangalia watu wanalala kanisani,
Looking at people. They slumber in the church.
ay, amepata kazi hapa.
Okay, he's got a job right there.
Nafikiri anaandika kifungu, kumbe anamwandika yule ambaye amelala pale, alafu anangojea mwingine.
You think he's writing about a verse, maybe, but he's writing about a slumbering one, and he waits for another one.
Utatoka hapa si maneno ya kitabu hiki.
You live here without the words of this book.
Haya sasa utawaandika majina, maana wanalala.
Okay, you write their names because they are sleeping in here. What will you do to them after that?
Utawafanyaje sasa? Utawafanyaje?
What will you do to them?
Sisi tuko nao hapa, hata wakalala wataamuka, maana wako mbele ya Yesu.
We have them here. Even if they slumber here, they'll wake up because they're in front of the Lord Jesus.
Wakiamuka wanamwamkia Yesu mbele hivi.
When they wake up, they wake up just ahead of Jesus there.
Lakini wewe unasema hata ni heri hangekuja, angebaki nyumbani.
But you say that man should never have come, he should have remained at home.
Tuna maneno ya kitabu hiki,
We have the words of this book.
maneno ya kitabu hiki.
Just the words of this book.
Tupendane.
Let's love each other.
Wewe unakaa uko kazini, una cheo kikubwa sana, unafaidika au unasaidia wengine?
You are in your job. You have a very high rank indeed. Are you getting the benefits yourself or do you help other people?
Hilo tu.
Just that.
Una sukari kilo 2, je, unaweza kumpa mwingine nusu?
You have 2 kilos of sugar. Can you give half a kilo of that sugar to somebody else?
Hayo ndio mwenendo wa kimungu huo.
That's the godly conduct.
Huo ndio mwenendo wa watu wa Mungu.
And that's the conduct that people of God should have.
Tushikeni maneno ya kitabu hiki.
Let's observe the words of this book.
Ukiona mwenzako ni mdhaifu, muombee.
If you see your colleague being weak, please pray for him.
Hawezi, msaidie.
If he's unable, help him.
Usikae kama zamani.
Don't see like the old time.
Zamani kila mtu alikuwa anasema, kila mtu anapangusa lile kaa la moto lake.
Some time back, everybody was saying, let each one of us remove his own sparkle on his hand.
Lakini kaa la moto liko hapa na moja yuko kule mlangoni, moto uko juu yake.
But if the spark is here, and there's one other gate on the door there, and there's a fire on him,
Unaambiwa, je, unaweza ukaondoka hapa mpaka kule ukaondoe, alafu ndio upanguse wako?
you are told, can you go to that place and remove that spark there before you remove yours?
Wanasema huwezi.
Surely you cannot do that.
Maana tayari anachomeka.
But it's already getting burnt.
Lakini unatakiwa ukaondoe ile cheche kule.
But you're supposed to go and remove that sparkle there.
Utapata maombi ya wandugu wote na wadada wote.
You'll get the prayers of all the brothers and all the sisters.
Sasa ndugu zangu, mimi nashukuru Mungu sana wa mwanzilishi
Now then, my dear brethren, I thank God very much, this God of the founder, for bringing us together this morning.
kutuleta pamoja asubuhi ya leo. Haya mnayoyafanya ni utiifu.
These things you're doing, this is obedience.
Mtumishi wa Mungu mchungaji
Servant of God, the pastor of the Lord,
alisema kae mwisho wa mwezi
said, you stay, but at the end of the month,
mnakuja hapa headquarter,
you come to the headquarters.
walio karibu na headquarter
Those who are close to the headquarters.
na wale ambao hawako karibu na headquarter wakaambiwa wakusanyike mahala nao.
And those who are not near the headquarters, they were told to assemble at a certain place also.
Leo Kinagoni wanakusanyika, Vigurungani wanakusanyika, Kitale wanakusanyika, Eldoret wanakusanyika na makanisa mengine ya karibu karibu.
Today they are gathering at Kinagoni. They are gathering at Vigurungani. They are gathering at Kitale. They are gathering at Eldoret and so many other nearby churches.
Lengo ni kuchochea huu moto huu,
The idea is to ignite this fire,
kwa sababu shetani ni muongo.
because the devil is a liar.
Akianza kukutia chuki, anataka unuse tumbako.
When he starts putting hatred into you, he wants you to sniff, snuff.
Yesu akamwambia Yohana, unibatize utakuwa tumetimiza yote.
But Jesus told John, baptize me, that's the way of completing everything.
Haya, wewe nawe ukichukia watu unatakiwa utimize yote ya kunusa tumbaku.
Okay, if you hate people,
Sasa
you wanted to fulfill everything of sniffing snuff now.
ndio tuko hapa kusudi Mungu atuokoe.
That's why we're here, for the purpose of getting salvation from God.
Hata mkirudi manyumbani, mnarudi nyumbani mkiwa mmefanikiwa na kusitawi pamoja.
So when you come, you go back to your homes, you're returning home being prosperous and successful also.
Sisi letu ni kuomba, tumwambie Mungu tujalie kushika maneno ya kitabu hiki.
What we need to do is just pray. Let's tell God, enable us to adhere to the words of this book.
Kuna vitabu vingi duniani,
There's so many books on this earth.
hata unaweza kuwa una hii tena una hicho kingine.
You may be having this one and this, that other one also.
Ukitaka mawasiliano na mambo ya dunia,
If you want any communications with any worldly things, people have got their books, the books for that.
watu wana vitabu vyao viko, hata ukasema huna ni hapa, lakini unacho.
They're there. Maybe you can say, I don't have, but we still have it.
Haya ndio sasa unaweza ukapata kuna jamu, huwezi kumfikia Bwana Yesu.
Okay, right now, you can get some traffic jam somewhere. You can never reach the Lord Jesus.
Kuna nini hapa?
What's wrong here?
Maana mnatakiwa uwe na maneno ya kitabu hiki,
No, you wanted to have the words of this book.
na ukiwa na maneno ya kitabu hiki, Mungu anakwambia omba lolote utakalo utapewa,
And once you have the words of this book, God tells you to ask for anything you want and you will be given.
kama siku ya leo na asubuhi ya leo.
Like this day and this morning.
Sasa wengi hutatizika ndugu zangu na kusumbuka, anajaribu hapa na pale, hawezi.
Now then, many get so many complications, my dear brethren, and they suffer at the same time. They tried here and there, but they are unable.
Ameokoka, anaishi, ni mtu wa kwenda kanisani, lakini mara kwa mara ameingia mabayani,
He's saved. He lives. He's a man who goes to church. But then, many times he goes into evil things.
mara kwa mara ameingia mabayani, mara kwa mara ameingia mabayani.
Many times he goes into evil things. Many times he goes to evil things.
Sikutaka kwake, kuna roho nyingine hapa.
That's none of his will. There's a different spirit in here.
Sasa ile roho nyingine ile humvuruta mtu kumpeleka kwa hiyo.
Now that different spirit will you attract somebody and take him to those things?
Lakini kama utachukua maneno ya hapa
But if you take the words of this book
uyaweke moyoni mwako,
and put them in your heart,
kuna mambo mazito Mungu atayafanya isiyo ya kawaida.
there's so many heavy things which are extraordinary that God will do to you.
Mimi niliyaona
I saw them. I saw them.
mtu ambaye alikuwa amekwisha kabisa, ameharibika,
One was so completely finished and destroyed.
eh?
Yeah.
Familia yake karibu yote ikaisha,
The whole of his family got finished.
kuingia kaburini, kuingia kaburini.
Getting into the grave, going into graves, starting the children and the wife.
Kwanza watoto na mke, yeye akaponea chupuchupu,
He just escaped very narrowly because he had come to Jesus.
maana yeye alikuja kwa Yesu.
Hata leo yuko hapa.
Even if in fact he's here even today.
Tunashuhudia habari zake kwa sababu
We testify about him just because.
wewe unaonaje?
How do you find it?
Hebu atuambie.
Let him tell us.
Hapo hapo hapo.
Right where you are.
Mpeni mtambo hapo.
Give him a microphone there, please.
Yeye ni aseme tu yale yaliyofanyika.
Let him just say whatever happened.
Hatuko hapa kumwabudu Mungu bure.
We are not here worshiping God in vain.
Kuna kitu ndugu zangu ambacho Mungu hufanya yale yasiyowezekana.
There's something, my dear brethren, which God can do. Those things which are quite impossible.
Ni watoto wangapi na ni wake wangapi ambao walitoka duniani?
How many children, he'll tell us. And how many wives, he'll say it, who departed from this earth.
Atuambie hapo amesimama.
Let him tell him. Let him tell us where he is.
Wanawake 4 walienda, watoto 8, kaburi 12.
He says 4 wives went, 8 children, and about the total of 12 people.
Mimi nami nikapona chupuchupu kwa neema ya maombi ya mtumishi wa Mungu hapa.
I say very narrowly because the grace of the prayers of the servant of God.
Ndio hayo mtu wa Mungu.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Clap to the Lord Jesus, please.
Tunapiga makofi kwa sababu ameokolewa yeye.
We are clapping because he was saved.
Wanawake wakaenda, watoto wakaenda,
The women died. The children also died. How many?
12.
12 people.
Huyu ndugu huyu,
This brother here.
mtu akishika maneno ya kitabu hiki, ukae katika maneno ya kitabu hiki.
If one upholds the words of this book, you abide in the words of this book.
Maana kuna wengine kazi yao kuchungulia chungulia watu.
Because there's some whose work is just peeping at people.
Hebu njoo bwana,
Come here, man.
sijui unakunywa soda gani?
I don't know what soda you drink.
Ah, Sprite.
Or just Sprite. Okay, sit down here.
Hebu ulete half liter.
Okay, bring half a liter.
Lete hapa.
Bring it here.
Na chakula,
And what type of food will you eat?
Chips na kuku wa kufurahi.
Oh, I'll eat chips. With chicken, fried chicken. Bring it here.
Haya, akianza kula sasa anamtafutia maneno sasa.
When he starts eating, now he's looking for certain words for him.
Mimi ninashangaa.
I'm amazed.
Niliona mtu mmoja anasema ni wa kanisa,
I saw one man who said he was of the church.
lakini mchoyo kweli kweli.
But he's very selfish indeed.
Ni wengi hao.
No, there's so many of that type.
Unafikiri wengine wataenda mbinguni?
Do you think some of them will go to heaven? Oh, no, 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 no.
Hata kama nilikuwa nikaona baba yetu wa imani missionary,
I used to see our father of faith missionary.
katoto kako hapa,
A small kid there was.
anamuuliza we ni nani?
He would ask, who are you?
Sasa ungetaka kujua alikuwa na upendo, kako hapa, yeye naye anarudi hapa.
Now, if you want to know that he had any love, that child was that short, and would go down there also squatting.
Mimi nilikuwa namwangalia,
What? I was looking at him.
yeye ni mtoto.
That one is a child.
Missionary akisimama hivi, yeye ni mtu mkubwa kama vile wewe tu.
If missionary stands up, he's a big man, the way you are.
Lakini sasa kuna mtoto hapa anataka azungumze naye, anarudi chini ili amsikilize huyu na mwambie la kufanya.
But then, there's a child here, and he wants to talk to him. He goes so far down so as to be able to listen to this one and tells him of what to do.
Amen.
Amen.
Sijui kama na wewe ungesemaje.
I don't know what you would say if it were you.
Nendeni kwa mama zenu huko mnasumbua watu.
Go to your mothers, you're disturbing people here.
Si ndio Yesu akasema waacheni waje.
That's why Jesus said, let them come.
Hata leo njoni.
Come even today.
Hata kama watoto.
Even if you're children.
Pendo halihesabu mabaya.
Love doesn't count evil things.
Pendo halihesabu mabaya.
Love doesn't count evil things.
Kwa hivyo tukiwa hapa, kazi Mungu aliyomfanyia huyu ndugu,
Therefore, while we're here, the work that God did to this brother, the whole of his family, in the grave.
familia yote kaburini, lakini akasikiliza Injili inahubiriwa, akaamua.
But then he listened to the gospel. It was being preached. He decided.
Alipoamua akapona, tena ameoa, ana watoto wangapi tena?
When he decided, he was healed and is married now. How many children do you have?
9.
He's got 9 children.
Haya, unaona hiyo maneno?
You see those things?
Mungu amwanzilishi.
Go to the founder.
Ni nani angefanya kazi hii?
Who would have done this work?
Ni nani ambaye angefanya hiyo kazi?
Who is it that would do this work?
Yesu akaifanya kupitia mwanadamu.
Jesus did it through the human being.
Akaambiwa hii inawezekana hii.
He was told this is quite possible.
Hata akiwa pale, yeye kaburi aliliona ndio hili.
While he's there, he saw the grave, peeped at it like that.
Lakini Mungu akamuokoa.
But then God secured him.
Si bure, amemuokoa awe ushuhuda duniani.
It's not in vain. He saved him for a testimony of this earth.
Ni ushuhuda mkubwa.
It's a very great testimony, that one.
Kwa hivyo Mungu anataka tuwe na maneno ya kitabu hiki.
Therefore, God wants us to have the words of this book.
Maneno ya hapa ni uzima wetu, ni amani yetu.
The words that we have here. That's our life, that's our peace.
Kwa hivyo mkiwa hapa furahini, ela ujue mtu huharibu wokovu wake mwenyewe, si mtu mwingine.
Therefore, while you're here, rejoice. And you should know that one can destroy his own salvation. Nobody else.
Huwezi kulaumu mtu, kila mtu anaharibu wokovu wake mwenyewe.
You cannot blame anybody. Every person can spoil his own salvation.
Majaribu yako
Temptations are there.
na yale ambayo si majaribu ni kawaida yako.
And those which are not temptations, but they're normal, are also there.
Sasa Mungu anatafuta hata leo mtu atakayeshika maneno ya kitabu hiki.
In fact, God is seeking even at this moment one who will uphold the words of this book.
Watu wamebatizwa, wana kadi za ubatizo.
People are baptized. They have baptismal cards.
Watu wamefunga ndoa, wana vyeti vya ndoa, lakini bado kuna ugumu fulani.
People are solemnized in marriage. They have marriage certificates, but not yet. There's certain hardness in there.
Sasa rudi polepole.
Now go back very slowly.
Si mtu akipotea njia hurudi.
When one gets lost on the way, he can return.
Mimi nilikuwa nataka kwa John, lakini sijui nishike njia gani hapa.
I wanted to go to John's place, but I don't know which way to follow.
Unaona nyumba ile?
You see that house?
Haya, wewe fuata uzunguke hiyo nyumba.
Okay, go around that house.
Ukiona nyumba hapo ni hapo hapo.
If you see another house there, that's of John.
Anafanya hivi.
He does that.
Unafika kwa huyo mtu unayemtaka.
You get to the person that you want.
Hata wanakwaya wameimba hapa.
The choir members have sung here.
Kipofu.
The blind man.
Ni aongozwe.
He has to be guided.
Ukishikana na kipofu wawili, nyinyi nyote mnaingia kwenye maji.
If there are two blind people guiding each other, you'll just get into the water, all of both of you.
Sasa tunatakiwa tufuate wenye macho ili tusije tukapotea, Amen.
Now we are wanted to follow those people with eyes so that we should not get lost. Amen.
Usilaumu wokovu wako mwenyewe,
Don't blame your own salvation.
wala usiuchukie, wala usijidharau.
Neither should you hate it. Don't even despise yourself.
Tafuta sifaulu kwa nini?
Now seek around and ask, why don't I succeed?
Hilo tu.
Just that.
Kama ulibatizwa, hiyo ni sehemu moja ya kazi ya Mungu.
If you're baptized, that's one of the areas of the work of God.
Lakini sasa tafuta, nifanyeje kama Nikodemu?
But now you must seek. What do I do? Just like Nicodemus,
Anauliza Bwana Yesu,
he asked the Lord Jesus,
nifanyeje mimi nipate kuingia?
what do I do to be able to enter?
Akaambiwa wewe ni mwalimu, sheria unaijua,
He was told, you are a teacher. You know the law.
maana wewe ni mwalimu.
Because you are a teacher.
Ndio hivyo Bwana, lakini mimi siwezi, nifanyeje nipate kuingia?
That's it is. That's how it is, Lord. But then I'm unable. What do I do then to be able to enter?
Oh, zaliwa mara ya pili.
I see. Be born again.
Na injili inapohubiriwa, watu wanatakiwa hapo hapo hapo.
Now, whenever the gospel is preached, that's where people are wanted to be.
Akaambiwa uzaliwe mara ya pili.
He was told you should be born again.
Nitaweza nikiwa mzee hivi?
Shall I make it while this old?
Utaweza.
Yes, you'll make it.
We kubali tu na utaweza.
Just agree and you'll make it.
Akakubali.
He agreed.
Ni mwanafunzi wa Yesu hata leo.
He's the disciple of Jesus even today, that Nicodemus.
Huyo Nikodemu huyo ni mwanafunzi wa Bwana Yesu hata leo.
He's the disciple of the Lord Jesus even today.
Maana aliuliza Bwana Yesu, nifanyeje nipate kuingia?
Because he asked the Lord Jesus, what do I do to be able to enter?
Akaambiwa zaliwe mara ya pili.
He was told you should be born again. What?
Wacha Nikodemu, hata sisi sote hapa
Not only Nicodemus, but all of us here.
nataka kuokoka, sijui nifanyeje.
I want to be saved. I don't know what to do.
Mbona usisumbuke, wewe zaliwa mara ya pili.
They told, don't suffer. Just be born a second time.
Wewe nawe utatatizika.
Then you'll have this thing which will complete you.
Nitaanzia wapi hata niingie tumboni?
You'll be so complicated until you ask, when shall be born to be getting to the stomach again?
Hakuna njia nyingine, ambayo ni uzaliwe tu.
Isn't there another way? And then I told you, shut, you must be born again.
Sasa unazaliwa kule rohoni kule, unatoka kwa yale ya zamani, unachukua la Mungu sasa, ambalo ni neno la kitabu hii.
Now you get born again. In your soul, you get away from the old ideas. You take that one of God now, which is the word of this book.
Utafaulu tena maradufu, hata watu warudi washangae, ilikuwaje huyo mtu alifanyaje hata leo yuko namna hii?
You'll succeed. In fact, doubly you'll succeed until people get amazed. How was it for this man? What did he do to be like this today?
Shika na kutunza maneno ya kitabu hiki.
Uphold and observe the words of this book.
Wengi wanapoteza wokovu, sababu utaijua leo.
Many are losing their salvations, and you know the cause today.
Hebu soma kitabu cha Ayubu,
Read the book of Job.
kitabu cha Ayubu,
The book of Job,
mahala ambapo mtu anapoteza wokovu wake mwenyewe, na Mungu yuko tayari kukupa mema.
a place that a man can lose his own salvation.
Sisi sote,
And God is quite ready to give us good things. All of us.
sisi sote.
All of us, in fact.
Ayubu 23.
Book of Job, chapter 23.
Mungu si Mungu wa mabaya.
God is not God of evil things.
Mungu ni Mungu wa mema.
God is of good things.
Mungu ni Mungu wa mema.
God is God of good things.
Ukitaka Mungu afanye kazi, ukitaka hata Jumapili ya leo uendelee kuwa mwongofu mzuri sana, kuna maneno ya kitabu hiki hiki.
If you want God to do any work on you, if you are even this Sunday, you continue being a very good saved person, they are the words of this book.
Ikiwa utaangalia hayo na ukae kwa hayo, utakuwa na furaha kwenda kwenda.
If you'll observe them and you abide by them, will continue in joy, and then people will ask,
Halafu watu wanauliza, mbona huyu mtu ana furaha kwenda kwenda, anakula nini?
why is it this man always rejoicing? What does he eat?
Ana maneno ya kitabu hiki.
He has the words of this book.
Je, unayataka ndugu na dada mlio hapa?
Now, do you want them, brother and sister who is here?
Kila mtu huharibu wokovu wake mwenyewe.
Every person can spoil his own salvation.
Kila mtu anaharibu wokovu wake mwenyewe.
Everybody spoils his own salvation.
Lakini Jumapili ya leo umwambie Mungu, nijalie nikae kwa lako.
But this Sunday, just tell God, enable me that I may abide by your word.
Hilo tu.
Just that.
Unisaidie Mungu nikae kwa lako,
Help me, God, to abide by your word.
niangalie hayo yako.
That I observe your word.
Lakini watu wanatunza vitu vingine.
But people are observing other different things.
Ayubu 23 mstari wa 12.
Book of Job, chapter 23, verse 12.
Hapo ndio utafanya wokovu wako usimame imara.
That's where you can stand very firm in your salvation.
Unapoteza kwa nini?
Why do you lose it?
Kufaulu kwa nini?
Why don't you succeed?
Some.
Read for us, please.
Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki zangu.
I have not departed from the commandment of his lips. I have treasured the words of his mouth more than my necessary food.
Ni Ayubu huyu.
That's Job. He says,
Anasema mimi kitu nilichofanya, niliokoka kama watu wengine, Mungu akanisaidia kutunza maneno ya kitabu hiki.
the thing that I did, I was saved just like other people. But then God helped me to observe the words of this book.
Sasa usipotunza utajilaumu tena, tena utajidharau tena, ujichukie.
Now, if you don't take care of them, you'll blame yourself again, and you despise yourself, and you start hating yourself.
Kwani wengine wanafanya na wanafaulu, wanafanyaje?
What do these other people do to succeed?
Ayubu aligundua kitu, anayasikia, lakini anajueje ndiyo itakayomuokoa?
But Job discovered something. He was hearing the words, but then how does he know that there are the things to save him?
Akashika kazi ya kuyatunza. Sasa leo nimefundishwa kumtolea Mungu zaka,
He had to take care of these words now. I'm taught to give out tithe to God.
nitatoa zaka.
I'll give out my tithe.
Nimefundishwa kumtolea Mungu shukurani,
I was taught to give thanksgiving to God.
nitatoa shukurani.
I'll do exactly that.
Nimefundishwa viti vinatakikana
I've been taught that there are so many chairs wanted.
huku 350, huku 350
350 on this side, another 350 on this other side.
vinatakikana.
They are wanted.
Akashika amri hiyo.
He'll uphold that commandment as well.
Ndio unaona watu wanakaa kwa kiti.
That's why you see people sitting on chairs.
Kuna mtu aliyeshika maagizo.
There's somebody who upheld his word.
Sasa tukitaka Mungu afanye kazi,
So if you want God to do any work,
tutamwomba Mungu mchana wa leo atujalie kutunza maneno ya kitabu hiki.
we shall pray to God this afternoon to enable us to take care of the words of this book.
Watu wanahubiriwa, watu wanaomba, hata wengi huchukua saumu karibu miezi miwili,
People are getting preached to, all right? They pray also. Some fast even for 2 months.
sawa.
It's all right.
Lakini je, unayatunza?
But then do you take care of them?
Hilo tukutunza.
Just that. Taking care of them.
Tukitaka Mungu akubariki, hata we mwenyewe ushangae na watu washangae, tunza maneno ya hapa, yale unayoyasikia, yale unayofundishwa, yale unayoyajua, yatie katika matendo kuyatunza.
If you want God to bless you, until you get amazed and other people to be amazed, take care of the words of this book. Whatever you're hearing, whatever you're taught, whatever you know, put them into your actions, doing them or working on them.
Mungu anasema utakula na kunywa.
Now God says you'll eat and drink.
Je, mnataka kula na kunywa?
Now do you want to eat and drink?
Unatunza yapi sasa?
What now don't you take care of?
Katika mwili kuna kitu kinatunzwa sana
There's something that is taken care of in the body, very much indeed.
sana sana. Ukikosana na mtu, alafu huyo mtu
If you disagree with somebody, and then that man
anatafuta jiwe, maana ni vita vimeanguka.
looks for a stone because the war has broken now.
Ukimwona ameshika jiwe anainua hivi, we hukae hivi, unafanya hivi, unakimbiza haya macho sija yakalengwa haya.
If you see him with a stone in his hand, he lifts it like that. You don't say like that, you dodge it. You hide your eyes so that they are not targeted.
Huku hata ukapigwa huna neno.
Even if you're beaten on this side, you see doing this.
Si unaona unafanya hivi, hata ukagongwa huku huna neno, lakini utakaa salama.
Even if you're beaten on this side, it's all right. You'll be very safe.
Lakini jiwe linatupwa, unaangalia hivi, hufanyi.
But if the stone thrown, you look at it, you cannot do it.
Na nasema kweli kabisa.
And I'm saying the very truth indeed.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Ni kutunza huko, anatunza macho yake asiende akawa kipofu.
That is taking care. It's taking care of his eyes so that they should not be spoiled, that it becomes blind.
Sasa Ayubu akapita hapo, akasimama pale, injili inahubiriwa, akashikwa na matatizo,
Now then, Job passed through there. He stood right there. The gospel is being preached. He had so many complications.
lakini akayatunza maneno ya hapo.
But then he took care of the words of this book.
Akayatunza usiku na mchana.
He took care of them day and night.
Mke akafika mahala, mkufuru huyo Mungu ufe.
The wife reached a point, blasphemy your God and die. What?
Tupate mazuri peke yake, tusipatwe na mabaya.
Shall we get nice things only? That no evil things come upon us, you see?
Unaona, akatunza hayo maneno.
He observed those words.
Mtu asiyetunza hawezi kufaulu, anafikiria pengine ameonewa.
One who doesn't take care can never succeed. He'll think maybe he's being oppressed. But no.
Yesu anasema ukifahamu ile kweli, kweli itakuweka huru.
Jesus says, if you know the truth, the truth will set you free. You are being preached to, but then do you take care of these words?
Unahubiriwa, lakini je, unayatunza? Unaagizwa, lakini unatii maagizo?
You are commanded. But then do you obey the commandments?
Yule kipofu akayatunza,
That blind man took care of them.
akayatunza, akakutana Bwana Yesu.
He took care of them. He met with the Lord Jesus.
Una nini? Sioni.
What's wrong with you? He says, I don't see.
Nataka kuona.
Do you want to know? Do you want to see?
Yesu akatema mate, akakoroga,
Yes. Then Jesus spat down and mixed up the mud and put them on this eye and this other eye.
akaweka kwa jicho hili na hili, hapa pote hapa.
The whole of this place is now darkness.
Ni giza sasa. Hajui atashika ipi.
He didn't know which way to follow.
Nenda Siloamu.
And then he was told, you go to Siloam. What?
Mimi sioni.
I don't see.
Wacha safari ya hapa na Mombasa, hapa jukwaa hapa.
Not only traveling from here to Mombasa, just at the pulpit up here.
Kutoka hapa tu niteremuke kwenda huko na nimetiwa udongo hapa, siwezi.
From here and go down there with the mud on my eyes, I just cannot do it.
Sasa nikiinua mguu naona kama itaingia kwa shimo.
So when I lift up my leg, I think I'd get into a pit.
Lakini yeye akaambiwa nenda Siloamu kaoge.
But he was told to go to Siloam and wash.
Akaanza safari ndefu na akaenda.
He started a very long journey. And he went.
Anauliza, je, hapa ni Siloamu?
He was asking, this Siloam?
Akaambiwa ni hapo mbele kidogo, mpaka akafika.
He was told just ahead of there until he reached there.
Katika hayo yote ni kutunza maneno ya hapa.
In all those things, that means observing the words of this book.
Unaweza kuwa unatunza vitu ambavyo havitakufaa.
You may be taking care of things which are not good to you.
Mimi na jina naitwa Emmanuel Care.
My name is Emmanuel Care.
Sasa sioni ni waajabu mimi.
I don't see myself as wonderful.
Si ni jina tu.
That's just a name, isn't it?
Ikiwa huyo mwana wa Mungu mwenyewe aliwekwa pale juu pale akateswa, sisi tunatafuta la Mungu, tukae kwa la Mungu.
If the Son of God himself was put at the cross there, he was persecuted. We are looking for the word of God to abide in it.
Lakini huyo anaitwa Emmanuel, maana yake Mungu karibu nasi.
But this one is Emmanuel. It means God very close to us.
Watu wanaitwa Manuel, unamwona mtu ameshika kiko cha tumbaku, utamfanyaje sasa?
People are called Emmanuel with a container of snuff. What do you do to him?
Tuliambiwa tufurahi maana majina yako mbinguni, lakini si hapa duniani.
We're told to rejoice because names are up in heaven, but not on this earth.
Walifukuza pepo akaenda, wakafika kwa Bwana Yesu, wakasema pepo wametii, wameenda.
They chased out a devil and he went. They went to the Lord Jesus. And they said, the devils have obeyed and gone.
Akawaambia sio hivyo, furahini maana majina yenu imeandikwa mbinguni.
He told them that's not the case. Rejoice because your names are up in heaven.
Maana nimemwona akishuka tena kama umeme.
Because I've seen him descending like lightning.
Maana walikuwa wanasema ameenda hata rudi tena.
Because they said, he's gone, he won't come back again.
Kumbe amekuja kama moto.
And he's come down like fire.
Sasa nasi tuwe kama moto.
Let us be like fire as well.
Amen.
Amen.
Mungu anatafuta asubuhi ya leo mtu wa kutunza.
God is seeking this morning anyone who can observe.
Kila mtu anajua kuokoka, hata tuna majina ya kubatizwa, lakini huu wokovu wangu uli uwe mzuri nifanyeje?
Everybody knows what salvation is all about. But there's so many baptismal names. But then, what do I do for my salvation to be nice and good?
Ayubu akajua yeye.
Job knew it.
Ndio anasema mimi nimeyatunza maneno ya kinywa chako
That's why he says, I've taken care of the words of his lips more than my necessary food.
kuliko riziki yangu. Akapewa kutunza la Mungu, akakubali la Mungu, hata kama ataenda hasara, lakini akae kwa la Mungu.
He was made to observe that of God. He accepted that of God. Even if he'll have any loss, but he abides by the word of God.
Mkewe akataka kumtoa hapo, akakataa, akakataa kutunza la Mungu.
His wife wanted to take him out of that place, but he refused. He refused. Observing that of God.
Watu si kama hawaokoki.
Not that people don't get saved.
Kila mtu ukifika nyumbani mwake hata na Biblia mbili tatu,
When you go to his house, you'll find him with 2 or 3 Bibles.
ya Kiswahili, ya Kizungu na ya Kikwetu ziko humu, lakini haokoki.
Maybe he reads a Swahili one, an English one, and maybe his native language also is there, but he's not saved.
Kitu kikubwa ni kutunza.
The greatest thing is to take care of that word.
Amen.
Amen.
Ulimwengu unapotea, si kama hawajui njia, lakini kutunza.
The world is perishing. It's not that they don't know the way, but then observing.
Mmoja akaagizwa,
One was commanded,
mtumishi wa mtu wa Mungu,
the servant of the man of God.
maana kuna mtoto huko
There was a child there.
anaambiwa ameaga,
It was said he had died.
na alimpata kwa maombi, akaambiwa nenda na humo njiani usizungumze na watu humo.
And he got that child through prayers. Then he was told, you go. I don't talk to people on the way.
Ameagizwa hivi,
He was commanded that way.
lakini wewe umeagizwa haya, mara unasimamisha watu, unawasalimia, vije mmeamkaje huko, mgongo na kichwa, kuna haya, nami naenda huku sasa, naenda.
But you'll be commanded. Okay, sometimes you stop people. You greet them. Have you woken up there? Your spine and your headache and what? Okay.
Time is going.
Atazikwa huyo.
That person will be buried.
Amen.
Amen.
Sisi tunataka tuende kama vile Mungu anaagiza.
But we want to go in the manner God commands us to do.
Unakawia kawia.
You're delaying.
Asubuhi ya leo Mungu anasema nyinyi mumeokoka, kimebakia kitu kingine.
This morning, God says, you're saved, all right. There's another thing that's remaining.
Kile ulichokipata, je, unakitunza?
Whatever you got, did you treasure it?
Sasa Mungu atupe kutunza yaliyotupata, yale ambayo tuliyapata yale, tutunze hayo hayo, na Mungu atafanya kazi tena kubwa.
Now let God give us to take care of whatever we got. Whatever we got, then we treasure them very much. And God will do some very great work on us.
Lakini watu wanatatizika, hata wengine wanaacha wokovu.
But people have so much complications. Some even do away with salvation.
Sasa anasema sasa mimi nitafanyeje mimi?
They say, what shall I do now?
Shida hii nitaifanyaje mimi?
What shall I do to this problem? Oh, no, no, no.
Tunza.
Just observe that.
Mungu anataka mtu wa kutunza.
God wants one who can treasure whatever he has.
Anasema tunza sana ulicho nacho,
He says, take care of whatever you have, lest one takes it away from you.
asije mtu akakichukua. Ukisoma Ufunuo inazungumza hayo.
If you read the book of Revelation, you see those things being written there.
Anasema utunze hayo maneno na yasikia,
He says, you treasure the words you are hearing.
la sivyo yatakuja kuchukuliwa.
If not, they'll be taken away. But no, I don't want mine to be taken away.
Mimi yangu sitaki yachukuliwe. Nataka Mungu anisaidie niwe mtu wa kutunza kuliko chakula changu, kuliko maisha yangu.
I want God to help me. I should be one that is treasuring them more than my
Nitunze hili la Mungu ili akija nikute tayari.
food and my own life, that I treasure this word of God. So when he comes here, he meets me very ready.
Amen.
Amen.
Kutunza lile la Mungu, kutunza lile la Mungu.
Treasuring the word of God. Taking care of the word of God.
Mungu akisema fanya hivi unafanya, tenda hili unatenda.
If God says do this, you go ahead and do it. Act on this, you act on it.
Ni vita ujue.
You should know that's a war.
Hata Yesu anazungumza, anasema wenye nguvu ndio watauteka ufalme wa mbinguni.
In fact, Jesus is saying, he says, only the strong ones will take the kingdom of heaven.
Si kupigana ngumi na watu, tunapigana na nguvu za giza
You're not fighting with people with fists. We fight against the powers of darkness
kwa njia ya kutunza lile la Mungu.
in the way of taking care of that of God.
Hebu soma tena hapo.
Read again that very same place, the same book of Job.
Ayubu huyo huyo anasema mimi nimeyatunza maneno ya Mungu.
He says, I've treasured the word of God.
Soma tena hapo.
Read again right there, please.
Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu.
I have not departed from the commandment of his lips. I have treasured the words of his mouth more than my necessary food.
Hii ndiyo shida hapa duniani, kuacha maagizo.
This is the problem now on this earth, doing away with the commandments.
Ayubu anasema tutamuomba Mungu mchana wa leo, si kwamba uombayo Mungu hajasikia, anasikia.
Job says, we shall pray to God this afternoon. It's not that whatever you pray for, that God has not heard. He hears them.
Haja ya moyo wako Mungu anaijua.
The desire of your heart, God knows it.
Lakini sasa kutunza,
But then now, taking care, treasuring.
kutunza. Kama huwezi kutunza ulicho nacho, hutaweza, hutaweza tena.
If you cannot treasure them, whatever you have, you will not make it. You just won't make it.
Utakuwa mtu wa kulia, mimi Mungu ameniacha, mimi Mungu hanikubali.
I will be crying all the time. God has left me. God doesn't accept me. But no, there's a way treasuring the words of God.
Kuna njia kutunza yale ya Mungu. Ndio unaona duniani hapa wote wamebatizwa,
That's why I find that people are baptized on this earth, the whole of this earth.
hii dunia yote hii. Unaona watu wanaenda makanisani, hata sisi sote tunaenda makanisani, lakini utatiliwa tiki kwa kutunza kwako.
You see people going to church. In fact, we all go to church. But then everything will be ticked for you because you're treasuring them.
Kule kutunza kule lile la Mungu lile, unajua ningefanya lile na ningefanya lile, lakini unaacha hayo yote, unatunza hili la Mungu.
You're taking care of them. That of God. You know, I would have done that, and I would have done that thing too. But then you forsake them all. You start taking care of that of God.
Mungu anasema nawe utakula mema.
God says, you will eat good things.
Maana Ayubu anasema nimeyatunza maneno ya kinywa chake
Because Job says, I have treasured the words of his lips more than my necessary food.
kuliko riziki yangu. Hapa ndio watu wanapoteza wokovu.
That's where people lose their salvation.
Hapa ndio mahala ambapo watu wanakata tamaa.
This is the place that people give up.
Paulo anasema
Paul says, oh no, I'm just insisting and pressing on so as to reach what Christ called me for.
mimi nakaza mwendo tu niyafikie yale Kristo aliyoniitia. Kwa hivyo Mungu anasema usikate tamaa.
Therefore, God says, don't despair.
Si kama mema hakuna, si kama mazuri hakuna, yale unayotaka si kwamba hayapo, yako kabisa.
It's not that the good things are not there. It's not that nice things are not there. It's not that whatever you want is not there. It's exactly there.
Lakini je, umutu wa kutunza?
But then, do you treasure anything at all?
Sisi sote tutakaa,
All of us will sit down here and we get filled here.
tujae hapa, tujae na kwingine, hata hivi tutakuwa Uganda, utaona watu ni wengi wanasikia la Mungu, lakini atakayefanikiwa ni mtu wa kutunza.
We top up everywhere else. Then we shall go to Uganda. You'll see so many people there. They are hearing the word of God. But the one who prospers is that one who treasures it.
Hilo tu.
Just that.
Kama si mtunzaji wa lile la Mungu ambalo unalisikia, Utaona kila wakati unanyang'anywa zile baraka.
If he doesn't take care of these things, of the word of God you're hearing, You'll find that every time all the blessings are taken away from you.
Yale ambayo unaitaka unanyang'anywa.
Whatever you have is taken away from you.
Kwa sababu hutunzi yale maneno ambayo Mungu alikupa.
Because you don't take care of the words that God gave you.
Nataka mchana wa leo tumuombe Mungu.
I'd like us to pray to God this afternoon.
Wewe utatafuta laana, laana iko.
You look for a curse. The curse is there, all right?
Iko kabisa.
It's quite there, okay?
Ukijaribu hili haliwi.
If you try this, it cannot come up.
Lakini sasa ukirudi kutunza, utafika kwa hilo neno.
But then when you start taking care of things, you'll get to that thing again.
Mwambie wewe ulifanyaje mamako?
You'll be told you did this to your mother.
Mimi huwashuhudia hapa.
I keep testifying to you here.
Mimi na ndugu zangu wa kike wawili.
I've got my two sisters.
Kuna wengine, lakini hawa wawili hawa tunafatana.
There are some, all right, but these two, we follow each other.
Ni wakubwa zangu.
They're my elder sisters.
Sasa sijui tulikuweje hapo, tukaanza kuchapana hapo.
Now, I don't know what happened there. We started hitting each other.
Hawa ni wakubwa, mimi ni kijana mdogo.
This is a little bit older, but I was so young still.
Nikaanza kuchapana hapo.
I started beating about with them.
Mama akatoka kule.
My mother came from there.
Akaja akanishika mimi.
She came and held me.
Haya, nenda kule, nenda kule, wewe mchokozi.
She said, okay, go away. You are provocating people here. Go.
Nikiangalia mimi nasukumiwa maneno, hawa hawakutajwa hawa.
When I looked at it, the things are pushed on me, but they were not mentioned at all.
Nenda huko chini huko.
You go down there.
Haya, na huku nalia.
While I was crying at the same time.
Wewe mchokozi sana.
You're so provocative.
Hawa hawaambiwi kitu.
These people are not told anything.
Sasa nikasema huyu mama ana upendeleo.
Then I said, my mother has so much favoritism.
Ana upendeleo.
She has lots of favoritism.
Hata hajauliza uliza, akajua mkosa ni nani, yeye anasema wewe ndio mchokozi.
She didn't even ask to know who the transgressor is. He says, you're provocating people here. Provoking them.
Kumbe hivyo nimenena, si kwamba nimewaza.
I had not only thought, I had spoken it out.
Huyu wewe ndio mchokozi wewe.
You're provoking people here.
Nilimchukia mama.
I hated my mother.
Nikimwita yeye ana upendeleo.
When I said she had lots of favoritism.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Injili ilipohubiriwa, injili ya laana, ulifanyaje mzazi?
When the gospel is preached, the gospel of the curse, what did you do to your parent?
Nikakumbuka haya maneno.
I remembered these words.
Nikatengeneza haya maneno.
I amended these words.
Nikapata amani na haya maneno.
I got peace through these words.
Sasa kuna watu hajui mama ni nani.
Now there are people who don't know who the mother is, who don't know who the father is.
Hajui baba ni nani. Mama anahuzunika.
The mother is so sorrowful.
Mama hana amani.
The mother has no peace.
Mungu anasema, ole wako wewe utiaye uchungu badala ya utamu.
Now God says, woe unto you who puts bitterness instead of sweetness.
Watu wametia uchungu mama zao, baba zao, mwana wa kutia uchungu.
People have made their mothers very bitter and their fathers as well. A child that puts the bitterness.
Ulikuwa hivyo wewe, hukutunza lile la Mungu, heshimu baba na mama.
That's how you are. You didn't take care of the word of God that says you honor your father and mother.
Ukatia uchungu mama, ukatia uchungu baba.
You put lots of bitterness to your mother and put lots of bitterness to your father.
Sasa huna heri yoyote.
Then don't have any blessedness right now.
Wewe nao unatia uchungu wewe nao.
You have so much bitterness put into you also.
Lakini ukirudi kama leo, kumbe mimi nilikuwa nitunze la Mungu alilosema, heshimu baba na mama upate heri katika njia zako.
But if you return, just like today, and you say so hard to observe the word of God there, which he said, honor your father and mother, that may be well with you on your ways.
Wewe ukawa mtu wa kutia uchungu, ndio nao unatiwa uchungu.
But you're one who's putting in bitterness instead. That's why you have so much bitterness put to you.
Ukifika mwisho wa mwezi unatiwa uchungu.
By the end of month, there's so much bitterness put to you.
Unajua kuna siku mbili ulikuwa hukuja kazini wewe,
You know, there were 2 days you didn't report for work.
huo mwezi wa 6.
That month of June. Oh, yes.
Haya, na ule wa 4 nao na wiki moja hukuja kazini.
And in April, you have 1 week in which you didn't come to your work.
Lakini silikuwa nimeaga, nikamwambia nyanya ameaga.
But I said, my grandmother died.
Hapana, hapana, hapana.
Oh, no, no, no.
Hiyo nayo tutakata.
And that one will also be deducted.
Zile siku siku zile wakati unakatwa unaingia uchungu.
Those days here and there, at the time they're deducted from you, you have been put into bitterness.
Mimi naweza kuacha hiyo kazi yako kanda, kwani mimi nimelelewa hapa?
I can even leave your job and go. Was I brought up here?
Ni uchungu wote unakufanya unazungumza haya maneno haya.
That's bitterness that makes you talk these words here.
Lakini kama ulitia utamu, wewe nao utatiwa utamu.
But if you put any sweetness in there, you'll have so much sweetness put into you.
Kutia utamu mzazi,
Putting sweetness into the parent,
kumfanya mzazi afurahi,
to make the parent to be very happy.
hata aseme mtoto wangu, kama ungekuwa unafanya haya kila siku, mimi ningekuwa sina maneno.
Until he says, my child, if you are doing this thing every day, I would have nothing wrong with you.
Lakini wewe ulikuwa mtu wa kutia uchungu.
But you are always putting in bitterness.
Mchana huu wa leo umwambie Mungu, mimi situnzi maneno ya hapa.
But this afternoon, just tell God, I don't take care of the words of this place.
Mwambie Mungu niokoe sasa.
Just tell God, save me now.
Kumbe nina uchungu kwenda Kwenda siku ya tunza ya hapa.
So I have continuous bitterness because I never took care of the words of this place.
Umwambie Mungu leo niokoe, umwambie Mungu nisaidie, niyatunze maneno ya hapa kuliko yale unayotunza.
Just tell God, save me today. Tell God, help me today, that I may take care of the words of this place. More than anything that you take care of.
Neno kutunza, kukaa kwa maneno hayo, kuenenda katika maneno hayo, kufanya maneno hayo, hutaki kukosea, lijaribu tu lije, lakini unalenga yale mazuri.
The word is to take care. Abiding by those words. Moving along those words. Doing those things also. You don't want to transgress. Just maybe a trial will come to you. But then you aim at the very good things.
Utumwambie Mungu mchana wa leo, maana kwa hakika kuna watu wengine wasema hata wokovu umenishinda.
Just tell God this afternoon, because surely there's so many people who say, I'm defeated by this salvation.
Kwa nini?
Why?
Sitoki mabayani.
I don't get out of evil things. Oh no.
Kuna siri hapa.
There's a secret here.
Je, mtu akutunza maneno ya kitabu hiki?
Do you treasure the words of this book?
Zaburi naye anasema, nimeliweka wewe Mungu neno lako moyoni mwangu,
It says in the book of Psalms, I've put your word in my heart, God,
nisije nikakutenda dhambi.
lest I commit any sin against you.
Watu wameokoka, wamebatizwa, wako makanisani, lakini kutunza neno, kutunza, mtu asiyetunza atafanana kama hayuko kanisani.
People are saved. They are baptized. They are in the churches. But then treasuring, taking care of anything. One who doesn't take care of it, he'll look at it, he's not in the church at all.
Lakini ukapewa kutunza mchana huu wa leo, Mungu atakupa tena maradufu,
But if you're meant to take care or to treasure this afternoon, God will give you so many things ahead of that. Double, in fact.
maana alisema nitakuokoa.
Because he said, I'll save you.
Shida ni hii, unayajua lakini huyatimizi.
This is the problem. You know them, but then you don't fulfill them.
Kunaitwa wewe unaitwa hutunzi.
Then you say that you don't even take care of them.
Kutunza maneno ya hapa.
Treasuring the words of this place.
Ukiyatunza ya hapa, Mungu anasema utafanikiwa, tena utasitawi,
If you treasure the words of this book, God says you'll prosper, and in fact you'll be very successful.
uwe mtulivu kabisa.
Be very, very calm indeed.
Mungu anataka kufanya hivyo ndugu zangu.
God wants to do that, my dear brethren.
Hata Mungu analenga hayo, kwamba ufanikiwe maradufu.
That's what God is aiming at. That you prosper doubly.
Lakini dhambi ni kwamba kule kutunza hakuko.
But the sin is that there is nothing like treasuring these words.
Kule kutunza hakuko.
You don't have anything like taking care of the words.
Ayubu amepita kwenye mambo magumu sana,
Job passed through very hard and tough lives.
lakini anazungumza, anasema maneno yake
But he's talking now saying, your words, the words of his mouth,
ya kinywa chake nimeyatunza kuliko riziki yangu.
I've treasured them more than my necessary food.
Watu wa Mungu, sisi tunatunza kipi?
People of God, how do we take care of these things?
Ni lipi unatunza?
Which is that that you're taking care of?
Ikiwa kitu chochote kinaweza kutokea,
If anything can appear, nice thing, a bad thing,
kizuri, kibaya, hiyo ni kawaida, kinaweza ikaja, lakini unatunza lipi?
that's quite almost normal, it can come to you. But then what do you take care of?
Neno kutunza, neno kutunza.
The word is taking care. The word is to take care.
Haya, huyu mke wa Ayubu
Okay, Job's wife
anamwambia mumewe, ndugu, mimi nimeona hivi, mkufuru huyo Mungu ufe.
told his wife, her husband, brother, this is what I found out. Blasphemy this God and die.
Anaona imekuwa fujo tu, kila siku kuchoma choma na maji na mtu hafi na haponi.
Then there was lots of disturbance in the place. Every day warming this man up with hot water, but doesn't get healed, doesn't die either.
Haya, anataka afe,
No, she wanted him to die.
alafu ajifanye ana huzuni.
Then she would pretend to be very sorrowful at that moment.
Mzee alienda, lakini yote mwenyewe anajua.
Oh, the old man is gone. Okay, God knows all these things.
Na kumbe ulikuwa unataka aende, hata unafanya kumwagiza kufuru Mungu ufe.
And yet you wanted that person to go. In fact, you're just commanding him,
Ni wapi kusiko na mabaya?
blasphemy your God and die. Where don't you have nice or bad things?
Je, leo tutatunza la Mungu?
Shall we observe the word of God today?
Lile ulilolipata, lile ulilolipata, dawa yake ni kutunza.
Whatever you've got, whatever you have got, the only remedy is to observe it.
Si kama hujaokoka, si kama hutaki Mungu, sisi sote tuko hapa.
Not that you're not saved, not that you don't want God. We are all here.
Lakini wengi wanaona ugumu kutunza la Mungu,
But many people have found it very, very, very hard to treasure that of God.
anaona atachelewa.
He says it will very late.
Ndio wengine huambiana hivi, wewe usingoje hata tukafunge ndoa, wewe twende tutakufunga baadaye.
That's why other people tell each other, don't wait until we solemnize ourselves in marriage. Let's go. We shall do this later.
Haya hakuna neno.
Okay, let's go. Let's go. It's all right. Let's go.
Haya wanaenda na hawataki kelele nyimbo, maana atajulikana hiyo nyimbo zinaenda wapi.
Then they go. And they don't want any songs. Because they will be known as to where those songs are heading to.
Wanaenda tu, ni kama wanaangalia vitu, ni kama wanaangalia ndovu huko porini, huko porini, anapita tu, anapita tu.
They just go. As if they're looking for certain items. As if they're looking at elephants out in the forest there. He's passing by, passing by.
Oh, wanasema watafunga baadaye.
And then they go and they say they'll be solemn as a marriage later.
Hawakutunza hili la Mungu.
They didn't take care of this word of God.
Sasa hata mkaja mkafunga mara inafunguka,
Now, even if you come and tie your knot, it'll surely be loosed.
maana haikufungwa, haikufungwa.
It will be loose because it wasn't tied before. It was not solemnized before.
Sasa utajaribu hivi, mara imefunguka.
You'll try many times, it will get on.
Na nani huyo anaharibu hapa?
Then who's spoiling this place?
Wewe wenyewe uliharibu.
It's you who spoiled it.
Tuko hapa tusiharibu, tuko hapa tuokoke, tuko hapa tupate mazuri.
We are here not to spoil anything. We are here to be saved. We are here to get nice things.
Ombi
Our prayer
letu mchana wa leo, umwambie Mungu, niumbie roho ya kutunza.
this afternoon, just tell God, create in me the spirit that treasures your word.
Sina moyo na roho ya kutunza.
I don't have the heart, I don't have the heart and spirit of observing.
Umwambie Mungu niokoe, umwambie Mungu niponye.
Tell God to save you. Just tell God, heal me.
Mimi siyatunzi maneno ya kinywa chako.
I don't take care of the words of your lips.
Na ni kweli kabisa, Mungu anazungumza, ni kweli kabisa.
And it's very true indeed. When he's talking the very, very truth,
Kuna watu wanasema hivyo, ati umeokoka sasa hata ukitukanwa usitukane.
the people who say that you are saved, now even if you're insulted, you don't insult.
Vita vinakuja na mapanga na mishale, vinaanza kutukanana.
Wars come with swords and arrows because they start off with the abusing each other.
Sio kama vitaishia hapo, wanaanza kutukanana.
It won't get finished there. They start insulting each other.
Mwisho mmoja anasema ondoka na kelele zako uende huko,
Finally, one says, get away from here with your noise. Go there.
hata wewe nao ondoka.
You better depart also.
Utamwona huyu anaenda kuchukua mishale yake.
You'll find this one getting his arrows and bow.
Haya, unaona kutukanana kwenu.
Okay, you are insulting each other.
Wa kuokoka hatukana, naomba
The same person doesn't insult. He prays instead.
Mungu tusaidie.
Oh God, help us.
Haya, huyo Yesu anapigwa mijaleti, anavishwa msalaba, huko anapigwa, anasema Baba, hawajui watendalo, wasamehe.
Okay, that Jesus was beaten very, very seriously. He was made to wear a cross, all right, while he was being beaten. He said, Father, forgive them, for they don't know what they're doing.
Leo Jumapili ya leo, asubuhi ya leo, Mungu atujalie roho ya kutunza,
Today, this Sunday and this morning, may God enable us the spirit of taking care of this word.
roho ya kutunza tu.
Just the spirit that takes care of the word.
Si kwamba watu hawapati kitu, si kwamba watu hawasikii Injili, lakini kutunza
Not that people don't get anything. Not that people don't hear the gospel, but then taking care.
yale ambayo unayasikia, yale ambayo unayajua, kuyatunza kama Ayubu alivyosema, sikuacha amri yake ya midomo yake,
Whatever you're hearing, whatever you know, you take care of them. Just the manner Job said it. I didn't depart from the commandments of his lips.
nimeyatunza maneno ya kinywa chake kuliko riziki yangu.
I've treasured the words of his lips more than my necessary food.
Watu wa Mungu, tunatunza nini sisi?
What are we taking care of as people of God?
Ni kitu gani unakitunza?
What is it that you're taking care of?
Mungu anasema tutunze haya yake haya.
God says we should take care of his word.
Chochote unachotaka Mungu atakupa,
And God will give you anything that you want.
maana aliahidi.
Because he promised it.
Ndilo ombi tutakaloomba, roho ya kutunza, roho ya kutunza.
That's the prayer we shall make. The spirit of treasuring the word of God. The spirit of taking care of the word of God.
Mungu anasema hutakosa mema, maana unatunza maneno yangu.
Now God says, you will not miss the good things because you're treasuring my words.
Na Ayubu akasimama hapo akasema, mimi nitatunza la Mungu.
But that's why Job was standing up. He said, I'll treasure that of God.
Akatulia hapo hapo mpaka wokovu ukaja hapo hapo.
That's where he stayed, very calm, in fact, until the salvation came to him right there.
Alipewa kutunza.
He was made to treasure the words of God.
Kwa hivyo watu wa Mungu wengi wameenda hasara kwa sababu anajaribu yeye, akishindwa yeye haulizi.
Therefore, you people of God, many have had so many losses because he tries his way. Once he's defeated, he cannot ask.
Nikodemo aliuliza, nifanyeje nipate kuokoka?
Nicodemus asked, what do I do to be saved?
Lengo ni kutunza, ndugu zangu, kutunza.
The idea was to treasure this thing, my dear brethren. Treasuring.
Tena anasema ukisoma maneno hayo unayajua hayo, yatunze kuliko vitu vyote unavyotunza, kwa sababu anasema kusije mtu akachukua,
And he says, if you read it, you know these words, all right? Take care of them. More than all things you take care of. Because he says, there should not come anybody to take it away from you.
mwingine atakuja achukue yeye, maana hutunzi.
One will come and take it because you don't take care of it.
Wewe una bagi yako na mna milioni 1,
When you have your bag, and there's a million shillings in there, you go to Nairobi, even if it is not Nairobi,
uende Nairobi, hata kama si Nairobi, unaweka hiyo nje mlango wa choo, hiyo bagi yako, unaingia ndani ya choo, ukitoka ni mfuko hakuna, maana hukutunza.
you put that somewhere outside the toilet, you get inside the toilet. When you leave, when you can get out, the bag is not there because you never took care of it.
Kuna mwingine hata kama alikuwa anakuja kujisaidia yeye, hata sikia ile haja imeondoka, anaenda naye mfuko,
There's one who, even if he's come to relieve himself, he just take the bag away with him.
anapiga piga kona za haraka hapo.
He makes very fast corners here and there.
Hata ukija hapo ukiangalia hakuna mtu.
When you come and look at it, there's nothing.
Hana unauliza, nani amechukua bagi yangu hapa?
And then you start asking, who's taken my bag from here?
Hata kama ni mimi nasikia nitasema kweli,
If anyone is me, do you think I'll say it?
maana alishindwa na kutunza.
Because he was defeated to take care of this thing.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Kutunza.
Taking care.
Wokovu shetani anaweza kuchukua,
The devil can take away the salvation from you, but you stand up taking care of it.
lakini simama kutunza. Tunza tu kile ulicho nacho kile.
Just take care of it. The treasure, whatever you have.
Au mmoja alikuwa na laki zake 5.
And yet, there's one who had his 500,000 shillings, not a long time ago.
Hata si kitambo. Haya.
Okay.
Anaenda na gari yake.
Was driving in his car
Na siko humu mwenye gari laki 5.
and had the 500,000 shillings in the car.
Basi akaenda akasimamisha gari yake.
Okay, the policeman stopped his car.
Sasa anaenda kukata tikiti ya treni hii kuja Mombasa.
He stopped the car, he left it there. He was buying a ticket for the train to Mombasa.
Na yeye ametoka tu na akarikisha mlango hivi hakufunga.
He got out without locking the door.
Haya basi.
Okay, that's it.
Kidogo yuko kwenye foleni kule.
After a little when he was in the queue,
Asikia mlango unafungwa, akiangalia watu wanaenda kale.
he heard that the door was closed.
Kale kamfuko kameenda.
When he looked at it, the bag was going with some other people.
Hata nikajua hapa kulikuwa kuna upungufu hapa.
Then he knew there was a deficiency there.
Watu wako tayari hata kuweka blanketi hapa, lakini siko hapa.
People are ready even to wear a blanket, but he has the money in his...
Natupa blanketi hapa, lakini mwenyewe anazo hapa.
He put the blanket, but he has the money there with him.
Lakini hataenda mtu hapo.
But you say nobody will go there.
Kumbe watu wanakufuata, huyu mwenye gari hii ni nani huyu?
And people are following you. Who's the owner of this car?
Tena nakuona unaelekea pale kwa benki alafu unatoka.
And he saw you getting to the bank and getting out with the bag.
Haya, kutunza hakuna hapo.
Okay. There's nothing like taking care there.
Si yule ndugu pesa zikaenda.
The money of that brother went away.
Zikaenda zote, maana kalichukua kale kamfuko kale.
The whole lot of it got in. Because the bag was taken away.
Sasa huko kuokoka nako kuko hivi.
Now that's how it is with salvation.
Ukakuacha hivi hivi hivi.
If you live it so lewdly, when you return, it won't be there.
Ukirudi hakuna. Hata vikizidi naambiwa, nyinyi ndio mliokoka.
In fact, they'll say, are you the same people?
Sisi tuna starehe sisi.
Okay, we have so many luxuries here.
Kuna pombe siku hizi.
We have lots of liquor these days.
Bana, mimi nimeokoka.
No, I'm saved.
Usinichezee.
Don't play around with me.
Tunakwambia kweli.
No, we're telling the truth.
Mwisho utakujaona nao sasa una pesa ngapi chupa moja?
Finally, you start asking, how much money is one bottle? You're getting down that way.
Unateremuka hivyo. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake kuliko riziki yangu.
I've treasured the word of his word more than my subsistence.
Mungu atujalie, Mungu atujalie roho ya kutunza hilo tu.
May God enable us then. May God enable us. The spirit of taking care of that word.
Injili inahubiriwa usiku na mchana, kila mahala, huko na huko, lakini kitu kinasaidia mtu ni kutunza.
The gospel is preached day and night, everywhere, here and there. But the thing that helps somebody is taking care.
Kutunza.
Just taking care.
Ukikosa kutunza, Mungu atujalie mchana wa leo.
If you don't take care, may God enable us this day.
Nyinyi watu wa Mungu, Mungu aliwaitia mazuri si mabaya.
You people of God, God called you for nice things, not bad things.
Kosa ni la mwanadamu
The mistake lies with the human being himself, not taking care.
kutotunza kile unachokijua kile.
Whatever you know, they ask, you know the commandment, don't you?
Waliulizwa, si unaijua amri? Usiibe, usizini, usitukane.
Don't steal, don't commit adultery, don't insult.
Haya, akasema hayo ninayajua tangu utoto wangu.
Okay. He said, what? I've observed those things right from my youth.
Niliyajua lakini hayatunzi.
He knew them, but he didn't take care of them.
Akaambiwa haya, ngoja kama natunza tutajua.
He was told, okay, if you know them, we shall know.
Sasa nenda ukauze ulivyo navyo, uwape masikini, wewe uje, sisi twende mbinguni.
Now, go and sell whatever you have, give them to the poor, and come so they may go to heaven together.
Alienda hajarudi hata saa hii.
He went away, never returned even at this moment.
Haya, anatunza kweli huyu?
Okay, is he taking care surely?
Naye ameenda hata chochote alimaliza huko.
And then he went and finished everything there.
Neno kutunza, ndugu zangu.
The word taking care, my dear brethren.
Amen.
Amen.
Ukitunza unahesabiwa haki kutoka mchana wa leo na siku ya leo.
If you take care, you'll be esteemed righteous from this day and this afternoon.
Mungu atatupa mema.
God will give us the good things.
Neno ni kutunza tu, hata useme mangapi.
The word is to take care. Even however many things you'll speak of.
Haya, wewe umefua nguo zako hata kama ni shati,
Okay, you wash your clothes, even if there's a shirt.
haya imekauka, naweka hapo chini, utakuja na matope hapo.
Okay, you've heaped it there to dry. You put it down there. You'll find it filled with mud here.
Na kosa ni kule kutotunza.
And the mistake comes in by not taking care of it.
Je, mko tayari kutunza la Mungu, watu wa Mungu?
Are you ready then to treasure that of God, my dear brethren, people of God?
Hili neno tutamuuliza Mungu mchana huu wa leo.
We shall ask this God with this word today, this very afternoon.
Tumwambie Mungu na kushukuru kwa kunipa ujumbe huu.
We tell God we thank you for giving me this message.
Kwa hakika sina kutunza moyoni mwangu.
Surely, I have nothing like treasuring your word in my heart.
Mtu ambaye hana roho ya kutunza, hata ukampa kizuri, kesho hakuna.
One without a spirit that treasures, even if you ask for a good thing, you won't have it tomorrow.
Kesho hakuna.
Tomorrow you won't have it.
Ndio Mungu anataka tupate hii roho.
That's why God wants us to get this spirit.
Ndio Mungu anataka tupate huu moyo wa kutunza la Mungu kuliko vitu vyote utunzavyo.
That's why God wants us to get this heart of treasuring that of God more than anything else that we take care of.
Nimeyatunza maneno ya kinywa chake kuliko riziki yangu.
I've treasured the word of his lips more than my subsistence.
Hebu soma ili twende tukaombe.
Read again, please, so that I may go to pray.
Twende tukaombe.
We go to pray.
Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu.
I have not departed from the commandment of his lips. I have treasured the words of his mouth more than my necessary food,
kuliko riziki yangu.
more than my subsistence.
Nimeyatunza maneno ya kinywa.
I've taken care of them. The words of the mouth.
Je, watu wa Mungu mko tayari?
Now you people of God, are you ready?
Tungetaka tuende kwa maombi.
I'd like we go into prayers.
Tungetaka tuende kwa maombi.
We'd like us to go to the prayers.
Lakini kabla hatujaenda, chukua hili neno kwanza.
But before we go to prayers, take this word first of all.
Mimi ni mtu wa namna gani?
What type of man am I?
Ni mtu wa tabia gani?
What type of habit do I have?
Uanze hapo kwanza.
You start from there first.
Kabla hata hatujaenda magotini au tutaenda maombini, useme mimi ni mtu wa namna gani?
Before kneeling down, or before going into prayers. And you say, what type of man am I?
Je, ni mtu wa kutunza au ni mtu wa kunyang'anywa kile nilicho nacho kile?
Now, do I take care of these things? Am I one who things will be taken away? Whatever I have.
Neno kubwa, lengo kubwa, si kwamba watu hawajui kuokoka,
The greatest thing and the greatest aim is not that people don't know salvation.
wanajua kabisa.
They know it very well.
Kinachoshinda watu kutunzaji, roho ya kutunza tu.
The thing that defeats people, the taking care. The spirit that takes care.
Roho ya kutunza haipo.
The spirit that treasures is not there.
Mungu anataka kuanzia leo upate roho ya kutunza.
Now God wants from today you get the treasuring spirit.
Maana ukiwa mtu wa kutunza unaingia katika yale mazuri.
Because if you're one who treasures things, you'll get into the nice things.
Je, mko tayari ndugu zangu?
Now, are you ready, my dear brethren?
Haya, kama mko tayari tusimame
Okay, if you're ready, let's stand up.
ili kusudi tukamuombe Mungu.
For the purpose of praying to God. We just go to pray to God that He may save us from this dirty spirit which has made many people have so many complications.
Tukamuombe Mungu atuokoe na roho chafu ambayo imefanya watu wengi wana matatizo. Si kwamba hawajui injili iko wapi, wanajua, lakini kutunza.
Not that they don't know where the gospel is, they know it, but then taking care.
Si kwamba hawajapata, lakini kutunza.
You know that they haven't got, but then treasuring it.
Roho ya kutunza.
The spirit that treasures up, the treasuring spirit is the song which shall be given.
Roho ya kutunza. Kuna wimbo tumeopewa, halafu baada ya wimbo huo tumuombe Mungu.
And then after that song, we pray to God.
O Mungu tuwajalie, Baba naomba utuwajalie katika kuhubiri kwetu Baba, kueneza injili yetu Baba. Baba naomba utuwajalie, Yesu naomba utuwajalie, Baba Mungu tuwajalie katika kazi zetu, katika kuimba kwetu Baba naomba utuwajalie kuyatunza mapenzi yako, kuyatunza mapenzi yako, kuyatunza mapenzi yako, kuyatenda mapenzi yako, kuyatenda mapenzi yako. Baba Mungu tuwajalie, naomba utuwajalie, sisi sote utuwajalie. Baba naomba utuwajalie, Baba naomba utuwajalie, Baba naomba utuwajalie kuyatenda mapenzi yako, kuyatenda mapenzi yako. Baba Mungu tuwajalie katika kuhubiri kwetu, katika kueneza injili.
Macho hivi, tunaenda sote kuomba.
Let's close our eyes. All of us are going into prayers now.
Kila mmoja amulilie Mungu, umwambie Mungu, kweli sina roho ya kutunza.
Each one of us, let him pray to God and tell God, surely I don't have the spirit of taking care of things.
Kumbe hapo ndio wokovu wangu unamalizikia.
And that's why my salvation is getting finished.
Roho ya kutunza.
That's treasuring spirit.
Kila mmoja amsihi Mungu, umwambie Mungu, mimi nimejijua ni mtu nisiyetunza.
Let each one of us beg God and tell God, I've known I'm not one who doesn't treasure these things.
Chukueni roho ya kutunza ndugu zangu.
Take this treasuring spirit, my dear brethren.
Yesu yuko tayari kutupa.
Jesus was quite ready to give us.
Kila mmoja atakayekuwa naomba, omba kwa moyo wako wote, omba kwa nguvu zako zote.
Each one who will be praying, pray wholeheartedly, pray with all your strength.
Mwambie Mungu, sina roho ya kutunza, ninanyang'anywa wokovu wangu, ninanyang'anywa baraka zangu, ninanyang'anywa haki zangu, maana sina roho ya
Tell God I don't have a treasuring spirit. So my salvation is taken away. All my blessings are taken away. All my rights are taken away.
Because I don't have any treasuring spirit.
Mwambie Mungu nimepungukiwa, sina roho ya kutunza.
Tell God I have a deficiency. I don't have a treasuring spirit.
Baba wa mbinguni, nakushukuru asubuhi ya leo kutuleta pamoja. Wewe ni Mungu wa mipango, umepanga hivyo. Tunakuja mbele yako Baba wa mbinguni, utuokoe, utuponye roho hii Baba isiyotunza. Baba, ninakushukuru, naamini waenda kutenda jambo jipya katika maisha yetu mchana huu wa leo. Ndugu zangu, chukua nafasi hiyo, umwombe Mungu, umwambie Mungu niokoe, nimejijua sina roho ya kutunza, ninalaumu watu, ninachukia watu, ninadharau watu, kumbe ni mimi mwenyewe sina roho ya kutunza.
My brethren, you take this opportunity and pray to God. And you tell God, save me. I've known myself, I don't have a treasuring spirit. I'm blaming people. I hate people. I despise people. And yet it's myself who doesn't have a treasuring spirit.
Ulichonipa Mungu situnzi.
I don't take care of whatever you gave me, God.
Omba tena kwa moyo.
Pray wholeheartedly.
Hebu tuombe ndugu zangu, tuombe sasa, kila mmoja aombe, mwambie Mungu niokoe.
Let pray then, my dear brethren. Let us pray now. Let each one of us pray and tell God, save me.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Wewe ni Bwana Mfalme wako. Tunaamini
I believe
Mungu ametupokea.
God has received all our prayers.
Mungu ametupokea.
God has received us.
Sasa uwe na imani kutia matendo roho hii ambayo si ya kutunza.
Now have the faith, putting into actions this spirit, which is not of treasuring things.
Hebu tukae kidogo, tukae kidogo.
Let's sit down a little bit, please. Let us sit down.
Sasa ukitaka kujua neno hili ndiyo hilo,
Now then, if you want to know that this thing is very true,
nyumba ya mwanzilishi Ayubu anazungumuza,
the house of the founder. That's what Job is talking about.
nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki.
I've taken care of the words of his mouth more than my subsistence.
Sisi nasi tutunze hiyo nyumba.
We too,
Kwa kufanya hivyo, ikiwa kwa mfano huyu ndugu yeye ni mhubiri sahihi,
by doing that, if for example, this brother, he's a preacher at this time,
si mwingine aliyefanya awe hivyo, ni hiyo nyumba,
it's not anybody else who did, who made him be like that. It is that house.
au mimi ni mmoja wapo.
Or maybe I'm one of them.
Kusumbuka kwangu kote, matatizo yangu yote, nilipumzika wakati wa kujua nyumba hiyo.
All my suffering, all my complications, I got the rest when I knew that house.
Na Mungu akanijalia.
And God enabled me.
Sikuichukua hivi hivi, nilichukua kama mimi ni mtoto nimezaliwa humo.
I didn't take it just lewdly. I took it as a house in which I was born.
Maana kukoseka kwangu kote aliyenisaidia ni mwanzilishi.
But the only one who helped me throughout my transgressions was the founder.
Sijui nitashika kushoto, nitashika kulia.
I didn't know whether to go to the right-hand side or the left-hand side.
Wakaniambia shika njia hii.
They told me, follow this way.
Nikawa mpishi wa kupika, kupikia watu wa Mungu ambao ni wake yeye missionary, ni watu wake ambao ndio sisi sote.
I became a cook then, cooking for people of God. And they were his, the missionary. They were his people, who are all of us right now.
Nikawa mpishi hapa kanisani
I became a cook at the church here.
na nikaendelea kufanya hivyo na wahubiri na wapikia.
And I went on doing that, cooking for the preachers.
Sasa leo ni mhubiri, nilipikia wahubiri.
But today I'm a preacher. I cooked to the preachers.
Hata sikutafuta kuhubiri.
I didn't want preaching, in fact.
Nilikuwa napenda hawa wahubiri.
I love these preachers.
Watu wa kufukuza mashetani hao.
These people who chase out devils
Hata mtu apone.
until people get healed.
Mimi hilo neno lilinishangaza.
Then I was so amazed by that word.
Sasa nyumba hiyo ilinifanya mimi nijue
Now this house, which made me to know, to honor my parent,
kuheshimu mzazi. Nijue hilo.
that I know that thing.
Sikujua mwenyewe, nilijulishwa.
I didn't know it myself. I was informed.
Ndio najizoeza hata leo.
That's why I'm practicing even to treasuring, my dear brethren.
Kutunza, ndugu zangu. Neno kutunza.
The word is to take care.
Vijana, wasichana, mtunze.
Young men and girls, go ahead and treasure this thing.
Kwa kutunza huko, utakuja ushuhudie hapa.
By such treasuring, you'll come and give testimonies here.
Mimi nilikuwa hivi na nikawa hivi, leo niko hivi.
I was like this, and I was like this. Today I'm like this. What?
Mungu atujalie kutambua hiyo nyumba jameni.
May God enable us to recognize that house, my dear.
Mtakuja mseme, hakika huyu ndiye Kristo aliyesulubiwa na akazikwa akafufuka.
You'll come and say one day, surely this is Christ who was crucified and he was buried and resurrected.
Kwa hivyo mambo mengi itafufuka katika maisha yetu.
So many things will resurrect in your lives.
Ni siri kubwa hiyo,
It's a very great secret, that one.
na singetaka kila neno ninalosikia niliache na waambia.
And I wouldn't like that I don't tell you some of these things. I'll tell you all of them.
Aliambiwa hivi, atakayembariki Ibrahimu yeye naye atabarikiwa.
That's what it was told. Whoever will bless Abraham will also be blessed.
Ni wangapi wa ndugu wangapi na wahubiri wangapi wana magari leo hapa?
How many brothers, how many preachers have cars today?
Wako hapa.
They're right here.
Mwingine ana mawili, mwingine ana moja.
One has two, one has another one has one.
Kwa ajili ya utumishi tunaomtumikia Mungu nao.
Because of the servitude in which we serve God with.
Kwa hivyo ana mengi Mungu atayafanya.
Therefore, God has so many things to do.
Mengi tena mengi.
And he'll do so many of them.
Hata yale usiyodhania Mungu atayafanya.
Even those ones you don't think of, God will surely do them.
Maana aliahidi kuokoa na ataokoa.
Because he promised to save and he will save.
Je, tuko pamoja?
Are we together then?
Haya, tusimame.
Okay, let's stand up.
Tusimame tufunga ibada yetu.
Let us stand up to close our service.
Tutafunga ibada.
We shall close the service.
Hatufungi kutotoa sadaka, tutatoa sadaka na kila kitu.
We don't close up this giving out of offerings. We shall give the offerings and everything else so that we may be able to please God.
Tupate kumpendeza Mungu. Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow our heads.
Pascal afunge ibada kwa maombi.
Pastor Pascal, please close the service with prayer.
Oh, hallelujah.
Baba wa mbinguni, nakushukuru ewe Mungu wa missionary na mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mungu Baba kwa ujumbe wa siku ya leo, maana unatupenda Mungu Baba. Umemtumia Bwana mtumishi wako vya ajabu Bwana, maana unatutakia mema. Uliona Mungu wa mwanzilishi, tumepungukiwa Bwana na hiyo roho ya kutunza. Hatuna kutunza Bwana maneno ya kitabu hiki ambayo Bwana ndio yaletayo Bwana mafanikio na kustawi sana. Mungu wa mwanzilishi, ninakushukuru, asante Bwana Yesu kwa hiyo ibada njema. Nina hakika Mungu wa mwanzilishi, tulipokulilia Baba umetusamehe, Bwana Yesu umetusamehe hiyo dhambi Bwana, hiyo dhambi ya kutokutunza, roho isiyotunza Bwana umetuondolea siku ya leo, na umetuumbia roho yenye kutunza Bwana maneno ya uzima wetu Bwana, ambayo Bwana umemjalia mtumishi wako Bwana kuyanena kwa bidii. Baba tusaidie, Baba tuwajalie hiyo roho ya kutunza hayo maneno ya uzima ambayo Bwana umetupa siku ya leo, ili Baba tukaweze kupata kufanikiwa katika njia zetu, tukaweze Bwana kustawi katika kazi zetu, katika biashara zetu, katika nyumba zetu, katika maisha yetu. Kuanzia leo Baba, naamini utatujalia, umetujalia Bwana hiyo roho ya kutunza tangu siku ya leo, na nyumba ya mwanzilishi wako Bwana Baba, ukaifunike na utukufu wako Bwana, ukatujalie kuikumbuka Bwana, kuitunza, maana Bwana kupitia kwa nyumba hiyo ndio tunaona wema mkuu. Baba, asante na mtumishi wako Bwana, kamfunike zaidi na utukufu wako, na ukazidi Bwana kumjalia ufunuo zaidi, ili Bwana tukazidi kufanikiwa kupata yale mema uliyotuitia Mwokozi. Angalia watu wako Bwana, tunakwenda kufumukana. Ni wewe Bwana ulioleta kwa amani, safari za amani. Hivi Bwana waporudi, Mungu wa mwanzilishi, ukawasafirishe kwa amani, ukaende pamoja nao, ukawalinde njiani Bwana, ukawafikishe Bwana salama kwa amani. Sifa Bwana zitakurudia wewe, jina lako lipate kutukuzwa. Ewe Mungu wa missionari na mawanzilishi, Baba, naamini unaenda kufanya hivyo. Sante Bwana kutenda na kutimiliza. Naomba ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen. Bwana awabariki sana ndugu zangu. Oh, haleluya, haleluya.
Umetenda mema ewe Yesu, ndiyo maana mimi nakuinua.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana mimi nakuinua.
Oh, umetenda mema ewe Yesu, ndiyo maana mimi nakuinua.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana mimi nakuinua.
Mema ewe, oh, umetenda mema ewe Yesu, ndiyo maana mimi nakuinua.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana mimi nakuinua.
Mema ewe Yesu, mimi, oh, umetenda mema mwana wa Mungu, ndiyo maana mimi nakuinua.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana mimi nakuinua.
Oh, umetenda mema ewe Yesu, ndiyo maana mimi nakuinua.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana mimi nakuinua.
Mema ewe Yesu, oh, umetenda mema ewe Yesu, ndiyo maana mimi nakuinua.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana mimi nakuinua.
Oh, ndiyo maana mimi Baba,
Nakuinua, ndio maana mimi nakuinua.
oh, ndiyo maana mimi Yawe Baba, aende wapi mtumishi?
Nakuinua, ndio maana mimi nakuinua.
Oh, aende wapi mtumishi wa Mungu?
Aende mbele, aende mbele, ndio maana tunasema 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 aende mbele.
Oh, ndiyo maana, oh, ndiyo maana, oh, ndiyo maana, oh, ndiyo maana. Weka vigelegele kwa Yesu. Ya. Ye. Vigelegele kwa Yesu. Waende wapi wanakwaya?
Aende mbele,
Waende wapi wanakwaya wa Yesu?
aende mbele,
Waende wapi wanakwaya?
aende mbele,